Halfan Hilali. Wakati huo Mheshimiwa Fakaria Shomari na Mheshimiwa Taufik Tuki wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali ya yote naomba nimpongeze serikali, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wenyeviti wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina hoja mbili tu. Ya kwanza nitaka nilikumbushe Bunge, si kila mtu anayechangia humu ndani kwa maslahi ya taifa ionekane kuna jambo limepitika au kuna mtu amenunuliwa au kuna rushwa imefanyika. Ni lazima kama sisi kama wabunge tuko hapo kwa ajili ya kuwakilisha wananchi. Lile ambalo tunaliona haliendi sawa, tuna umuhimu wa kuja kulisema hapa na vile vile serikali ikiweza kulifanyia kazi. Lakini vile vile upande wa waheshimiwa mawaziri, pale wanapoona kuna tatizo basi walisimamia hili jambo liweze kuisha kuliko kuwa na uoga wa kwenda kulisimamia jambo ambalo tunaona haliendi sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lililopita nilikuwa makamu mwenyekiti wa hesabu za serikali. Tulikuwa na mgogoro wa wawekezaji kule Kigamboni katika mradi wa Dege Eco Village. Mheshimiwa Spika aliagiza, na baada ya kuagiza kamati ikakaa, na baada ya kamati kukaa ikaunda kamati ndogo kufuatilia jambo hili. Majibu yakaja ndani ya bunge, bunge likapitisha azimio. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya bunge kuvunjwa, mkurugenzi wa NSSF pamoja nafikiri na waziri labda anaweza kuwa anahusika, sina uhakika sana, ikachukuliwa maamuzi ya kumkamata mwekezaji na kumweka ndani siku 21 na kumnyang'anya kila kitu ambacho alikuwa amewekeza katika mradi ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mradi ni mkubwa sana. Serikali imewekeza fedha nyingi sana katika mradi wa Dege Eco Village ambao uko Kigamboni. Sasa matokeo yake mradi ule umekuwa magofu, haujulikani uko wapi. Ukienda serikali kuuliza, wanakuambia serikali mradi huu tumeuchukua, umeuchukua kwa njia gani haijulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wasiwasi wangu ni kwamba tumemkamata mwekezaji tukachukua kwa kumlazimisha. Leo serikali imechukua ule mradi, unatafuta mwekezaji mwingine aweze kuuza. Wasiwasi wangu kwamba na angalizo langu ni kwamba mwakani au baada ya muda mchache mwekezaji anaweza kwenda mahakamani na akashinda kesi ile. Sasa nitaka niombe serikali ije na majibu mazuri. La kwanza ituambie ni njia ipi iliyotumia kuweza kumnyang'anya mwekezaji share zake. Lakini la pili, mradi ule ulikuwa na wakandarasi wako site. Wale wakandarasi wanalipwa na nani? Mradi umechukuliwa, lakini kuna wakandarasi wanadai fedha zao. Je, serikali italipa au ndio wanadhulumiwa moja kwa moja? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linasikitisha sana. Kulikuwa na wakandarasi zaidi ya 20 pale. Yuko mkandarasi mkuu, wako ma subcontract wengi sana walikuwa wamefanya kazi pale, lakini mpaka leo hawajalipwa pesa. Lakini mradi umechukuliwa na serikali. Sasa nani atakayelipwa? Ndani muombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu hii taasisi iko chini yake, aweze kutuletea majibu anapokuja kufanya majumuisho. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi ambalo nimeliona ni vizuri serikali ikafahamu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongelea swala la SGR hapa kwamba ni mradi mzuri, unakwenda vizuri, tumeanza na loti namba 1, tumekuja na loti namba 2 na sasa hivi tunaelekea loti namba 3 na tunaendelea kumalizia loti namba 4 mpaka namba 5 na namba 6. Naomba nipongeze sana serikali kwa kazi kubwa sana walioifanya. Lakini ninaona kuna changamoto, na changamoto hii nisipoiongelea nitakuwa sio mzalendo wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kujenga loti namba 1, tumejenga loti namba 2, tukaruka tukaenda kujenga loti namba 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya miundombinu. Wajumbe wa kamati wenzangu wengine wako hapa. Tulivyoenda kukagua maeneo yote, tumeridhika kabisa na maeneo ya namba 1, namba 2, tumeenda namba 5, tumekuta hali si shwari. Mkandarasi wa pale amejenga kwa 4% tu mpaka sasa, na ana muda wa mwaka mmoja na miezi 4, lakini hakuna jambo lolote lililofanyika. Sasa hoja yangu inakuja, tumetangaza tenda nyingine loti namba 6 ambayo inatoka Kigoma, kutoka Tabora kwenda Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna harufu mbaya sana ya rushwa. Waziri anatumia madaraka mabaya ya kutumia neno linaloitwa single source kugawa kazi kwenye makampuni ambayo hayana sifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi aliyeshinda nafasi hiyo ambaye amepewa tenda ya kujenga barabara kutoka Tabora kwenda Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi huyu huyu ndio anayejenga loti namba 5 ambao amejenga 4% na sasa hivi wanampa kujenga loti namba 6 kwa single source. Hii single source nataka nijue inatumia vigezo gani ili kuweza kumpa mkandarasi aweze kuendelea na mradi mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nataka nimpe taarifa anayezungumza sasa hivi Mheshimiwa mbunge kwamba wakati tunakagua mkandarasi huyu wa China katika loti hiyo ambayo inaisema ya Isaka Mwanza, tuligundua mapungufu makubwa sana, mojawapo ikiwa ni matatizo ya kiusalama kwa wafanyakazi. Hata first aid kit hakuna, ambulance zote akiwa ziwepo hakuna, na hata sasa hivi kama unavyosema muda aliopewa na sasa ni 4% tu. Kwa hiyo ina maana yake ni kwamba angekuwa na sifa ya kupewa hiyo single source ni yule aliye perform vizuri. Kwa hiyo nataka nimpe hiyo taarifa.
Asante. Asante, na muda wako ndio kama hivi Mheshimiwa Aeshi.
hapana. Hapana, hapana, hapana.
Basi hitimisha hoja yako kwa dakika moja Mheshimiwa Aeshi.
Okay, Mheshimiwa. Lakini ngoja niendelee. Mheshimiwa, nilipokea taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, nitapunguza taarifa kwa sababu muda uko mwishoni, alafu wachangiaji lazima wamalizie wale wawili.
okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa.
Malizia Mheshimiwa Aeshi kwa dakika moja.
Lakini la msingi hapa nataka kusisitiza, mkandarasi huyu ambaye ameshindwa kuperform amepewa tena tenda ya kujenga namba kwenda kutoka Tabora kwenda Kigoma.
Taarifa.
Mheshimiwa, hoja ya single source ni pale mkandarasi anapoperform vizuri, anapofanya kazi vizuri, ndio apewe kazi nyingine. Sasa mtu ambaye amejenga kwa 4%, hatujajua anajenga kwa kiwango gani, tunamuongezea kazi nyingine ambayo hii hata 10% hajafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo ni jambo kwamba kuna vitu havifanyiki sawa, na sisi wabunge hatutaki kukaa na mwanya wa single source.
Asante, hata hivyo muda wako umekwisha.
Mheshimiwa, unaanza kusababisha watu kutaka kutoa rushwa. Hatuwezi kukubali. Niombe serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ije sasa na majibu mengine au iangalie upya utaratibu uliofanyika hauko sawa.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua mchango anaosema Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Aeshi. Nitaka nitoe taarifa kwamba loti namba 5, loti namba 5 tangu ianze ilikuwa haijawahi kupata financing. Fedha iliyokuwa inatoka ilikuwa ni fedha ambayo ilikuwa inawekwa akiba toka serikalini. Hivi tunavyoongea, hivi ninavyoongea, ndio tunamalizia evaluation ya financing ya loti yote kuanzia namba 3, namba 4 na namba 5. Kwa sababu financing yake haikuwepo, ni dhahiri kwamba kusingekuwepo na kasi kubwa sana ya ujenzi wa loti namba 5, kwa sababu hakukuwahi kuwa na financing ambazo ziko attached na loti hiyo. Lakini lingine ile ambalo amelisema, nadhani ni michakato ndo inaanza. Hakuna mtu tayari ameshapewa, hamna mtu ameshapewa kazi.
Kuhusu utaratibu.
Nadhani michakato ambayo bado na michakato ikiwa inaendelea, hatuwezi tukaconclude kwamba
Nimekuona Mheshimiwa Esther Matiko kuhusu utaratibu.
hatuwezi tukaconclude kuhusu tatizo
Kwa kanuni gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesimama tu kuhusu utaratibu.
kwenye kwamba kuna mtu amepewa.
Ila kujibu waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kanuni namba ngapi Mheshimiwa Esther Matiko?
kuhusu utaratibu ni kanuni ya 75.
Asante, asante, naomba uketi. Kanuni 75, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuwa tunachangia hapa bungeni, mawaziri wanakuwa na muda wao baadaye wa kuwind up. Lakini imekuwa ni utaratibu wakati tunachangia waziri anasema kuhusu taarifa, anachangia, anaongea zaidi ya dakika 2-3 akitoa ufafanuzi. Sasa nahisi sio vizuri, waziri wanapewa muda wao mwishoni, mnawapa, sio utaratibu, wanapewa muda wao dakika 10, dakika 13 kuwind up.
Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni ya Mheshimiwa Esther Matiko, kanuni iliyoitaja inakutaja utuambie kanuni iliyokiukwa.
Wao wanasubiri wachukua note mwisho ya kutujibu.
Ni kanuni namba ngapi? Kanuni iliyokiukwa. Ehe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu utaratibu. Kanuni ya 77, ukitoa taarifa unatoa kwanza in a very brief manner, lakini mawaziri wamekuwa wakisimama wanajibu zaidi ya dakika 2, dakika 3, wana muda wao maarufu. Vinginevyo wakisimama wanatoa taarifa in a brief, just kidogo, taarifa ni nini hivi sasa.
Asante. Asante Mheshimiwa Esther Matiko. Niwakumbushe waheshimiwa wabunge, kanuni yetu 75 Inamruhusu mbunge kusimama na kueleza kanuni iliyokiukwa. Kifungu cha pili kinasema mbunge aliyedai utaratibu umekiuka atalazimika kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa. Sawa eh?
Nimalizie.
Malizia Mheshimiwa Aeshi.
Mheshimiwa, taarifa ya Mheshimiwa Mwigulu siipokei kwa sababu haingii akilini mtu ambaye amejenga kwa 4% hata kama fedha haijapatikana, alafu mtu huyo huyo mnaanza mazungumzo naye tena ya awali ya kumpa kazi nyingine ambayo kazi ya kwanza hajaifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sifa ya kandarasi lazima awe na uwezo. Kama uwezo anao angeanza kujenga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka hili uliweke sawa. Kuna jambo hapa sawa liko sawa Mheshimiwa. Kabisa. Mheshimiwa Waziri anataka kuhalalisha jambo ambalo halipo. Baada ya dakika moja Mheshimiwa, nilikuwa nahesabu hapo.
Haya, hitimisha hoja yako sasa.
Nahitimisha, niiombe serikali iangalie upya utaratibu huu wanataka kuufanya. Utaratibu huu wa single source unataka kutumika vibaya, unataka kuhalalisha vitu ambavyo hatutoweza kukubali wala kuvifumbia macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mkono.
Asante, asante sana. Sasa namuita Mheshimiwa